Karibu mtazamaji wa MCL Digital na hii ni MCL Magazetini leo Septemba 16, Jumatatu nzuri kabisa. Jina langu ni Miraji Abdallah, nipo hapa kwa ajili ya kukujuza vichwa mbalimbali ambavyo vimepewa kipaumbele katika magazeti yetu matatu, namaanisha gazeti la Mwananchi ambalo leo mtaani kwako litakuwa na muonekano kama huu. Vile vile nitakuwa na gazeti la Thecitizen ambalo mtaani kwako kwa siku ya leo litakuwa na muonekano kama huu, bila kusahau gazeti ambalo linakata kiu yako ya burudani na michezo, gazeti la Mwanaspoti ambalo muonekano wake uko kama huu. Moja kwa moja tukiviangazia vichwa vya habari ambavyo vimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi siku ya leo. Kama unavyoliona hivi, ambacho kichwa cha habari kikubwa kinasema viongozi matumbo joto ziara ya Majaliwa. Haya, habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Vile vile katika habari picha inaonekana hapa ni watu mbalimbali, raia mbalimbali wamejitokeza wakiwa na rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Katika kichwa cha habari kinasema Kikwete ahimiza kuchangia tiba ya moyo. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 6. Vile vile juu hapa katika gazeti lako la Mwananchi kuna habari inapatikana ukurasa wa 2. Kwa kifupi habari inasema rada zitakazookoa fedha, usalama, dakia zakamilika. Kwa ukamilifu habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Vile vile chini hapa kuna habari inasema vitambulisho vya machinga vyaibua mambo. Ni mambo gani hayo? Ukitaka kuyapata kamata nakala yako ya Mwananchi. Vile vile katika upande wa habari za kijamii chini kabisa hapa aliyetobolewa macho Kibiti amliza waziri. Ukamilifu wa habari hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, MCL Magazetini, hii nakala kwa muda huu tunaozungumza ipo katika mtaani kwako. Ni vyema ukakamata ili kuweza kupata habari mbalimbali. Kama unavyoona pia huku nyuma habari za michezo zimejaa kamili kamili, zipo tu zinakusubiri wewe. Kuna habari ya michezo inasema Yanga mtihani uko hapa katika habari za michezo. Nikiliacha gazeti la Mwananchi, nageukia gazeti la Thecitizen. Muonekano uko hivi. Habari kubwa inasema rada mpya zitakuwa na maana gani kwa Tanzania? Kichwa cha habari kikubwa kabisa, rada mpya zitakuwa na maana gani kwa Tanzania? Picha hapa inamuonesha Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Vile vile kama unavyoona hapa kuna mambo mbalimbali ya kitaalamu yamewekwa hapa, kuna ndege Kenya, Uganda na mambo ni utaalamu, ufundi wa mambo ya graphics ambao umepamba gazeti hili la Thecitizen katika ukurasa wa mbele kabisa, ambayo inasema habari kubwa inasema rada mpya zitakuwa na maana gani kwa Tanzania. Vile vile chini hapa kuna habari inasema ATCL kuruka nchi 12 za wanachama jumuiya ya SADC. Nchi 13, kumradhi, ni nchi 13 za wanachama ambao ni wanachama jumuiya ya SADC. Hiyo ni habari ambayo kwa ukamilifu inapatikana ukurasa wa 2. Vile vile kuna habari hapa inasema TPA kufikia asilimia 270 wa kupokea magari bandarini. TPA sasa kufikia asilimia 270 wa kupokea magari bandarini. Habari hii mtazamaji wa MCL Digital inapatikana katika gazeti la Thecitizen ukurasa wa 2. Basi sio vibaya pia vile vile ukatembelea katika vibanda mbalimbali ukapata gazeti lako la Thecitizen ambalo linachapishwa kwa lugha ya Kiingereza kutoka hapa Mwananchi Communications Limited. Na likamata sasa gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo linakata kiu yako ya burudani na michezo. Mbele kabisa hapa Zesco United dhidi ya Yanga, Makame abebeshwa mabomu, Zahera aanika siri nzito, Mzambia hakuna kichwa. Makame abebeshwa mabomu kama unavyoona habari picha hapa. Huyu ni mchezaji wa Yanga, kiungo huyu.
Graphic design utaona kama design fulani alivyokutengenezea hii picha kwamba kamweka kweli kama kavalishwa mabomu. Kama unavyofahamu ndugu mtazamaji wa MCL Digital, hii ni mechi ya klabu bingwa Afrika ambayo mchezo wa kwanza ulichezwa jijini Dar es Salaam ambapo Yanga walikuwa wenyeji na wakatoka suluhu ya goli 1-1. Sasa mchezo wa kurudiana tuangalie lolote linaweza kuwa. Vile vile chini hapa, Mkwabi atikisa Simba, Try Again naye afunguka. Yaani ni kutoka katika wana Msimbazi pale kuna habari inasema Mkwabi atikisa Simba, Try Again naye afunguka. Ni habari vile vile inapatikana katika gazeti lako la Mwanaspoti. Lwandamina au kubali mziki wa Jangwani. Huyu ni kocha wa Zesco United George Lwandamina ambaye alishawahi kufundisha klabu ya Yanga vile vile ameukubali mziki wa Yanga. Vile vile kuna habari chini hapa inasema Azam Malindi za jikaba. Ni katika kombe la shirikisho, Azam na Malindi wote wamepoteza michezo yao hii ya awali. Azam amefungwa goli 1, Malindi naye vile vile amepoteza. Katika habari za kimataifa hapa ni Marcus Rashford, Lingard wapewa onyo United. Katika picha ndogo hapa inaonekana Lingard, anaonekana Rashford vile vile na kocha Ole Gunnar Solskjaer. Hawa wamepewa onyo, ni wachezaji wote wa Manchester United. Naligeuza gazeti la Mwanaspoti, habari za kimataifa. Hapa tunamwona Pep, maandishi meusi anasema ngoma bado mbichi. Pep amwambia Klopp ubingwa mbona bado sana. Ni kocha wa Liverpool na kocha wa Manchester City, Guardiola, Klopp wanatambiana. Kama unavyofahamu, Manchester City amepoteza mchezo wake dhidi ya Norwich kwa mabao 3-2, ikapelekea kwamba Liverpool ikiwa kileleni.